Dirisha la usajili limeendelea kupamba moto kwa vilabu vya RS BERKANE, AL AHLY na MC OUJDE ambavyo vimeendelea kufanya usajili katika vilabu vya Simba na Yanga. Na hii ni baada ya CLOTUS CHOTTA CHAMA na TUISILA KISINDA kusajiliwa na RS BERKANE ya nchini morroco, huku nyota Luis Jose Miquissone akisajiliwa na AL AHLY ya nchini Misri. Wakati usajili huo ukiendelea kwa vilabu vya Simba na Yanga kupoteza nyota wake, kumekuwa na taarifa nyingi zikiibuka ama tetesi zinazoendelea kuwa klabu ya MC OUJDE ya nchini morroco inahitaji saini za nyota RALLY BWALYA wa Simba na Tonombe Mukoko wa klabu ya Yanga, ambao hawa wote wanahitajika na klabu ya MC OUJDE. Wakati hawa yakiendelea, wadau mbalimbali wameendelea kujiuliza kwa nini nyota hawa wamekuwa wakiondoka katika vilabu vya Simba na Yanga. Wewe pia mtazamaji una nafasi ya kutuambia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube, unatupata kama Furaha TV. Shirikisho la soka barani Afrika CAF wanatoa ratiba ya michezo ya awali ya ligi ya mabingwa na ile michezo ya hatua ya pili ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni. Na msimu mpya wa 2021-2022 wa ligi kuu nchini Uingereza unatarajiwa kufunguliwa leo kwa mchezo mmoja kati ya BRENTFORD ambao watakuwa nyumbani katika dimba la Brentford Community kuwakaribisha ARSENAL the Gunners majira ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ligi kuu ya Uingereza inarejea baada ya mchezo wa ngao ya jamii wiki iliyopita uliofanyika kati ya Leicester City dhidi ya Manchester City katika dimba la Wembley jijini London. Na BRENTFORD iliyopo chini ya Thomas Frank wanataraji kuonyesha ushindani wa hali ya juu dhidi ya ARSENAL iliyopo chini ya Mikel Arteta ambaye anaingia msimu wake wa pili wa kuinoa klabu ya ARSENAL baada ya kufanya vibaya msimu uliomalizika. Mengi yanazungumzwa kuhusiana na ARSENAL ambao wamefanya usajili kwa baadhi ya wachezaji katika maeneo ya ulinzi, lakini pia katika maeneo ya ushambuliaji. Nini watakifanya ARSENAL? Na mashabiki wa ARSENAL wana matarajio makubwa sana dhidi ya klabu yao ambayo inaenda msimu wa 6 mfululizo hawajashiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo niliokuandalia katika Sports Gallery siku ya leo. Ulikuwa nami Juma Mohamed, nikusii endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika mtandao wetu wa YouTube ili ukutane na habari nyingi zenye ubora na uhakika ambazo tunazokuwekea. Kwa heri kwa sasa.